Kwa jina naitwa Subira, napenda nikaribishe mpenzi msikilizaji, mtazamaji kwenye kipindi changu. Jamani, leo nitazungumza na baadhi ya wale wanaojiita wenye nyumba. Wenye nyumba wanaofanya wapangaji hawana raha ndani, hawana raha mjini, hawali chakula kikawashuka. Akikanga na waza Mungu wangu, baba mwenye nyumba sio atakuja kunipa notice. Baba mwenye nyumba leo nitahama. Jamani, acheni tabia mbaya ninyi wenye nyumba. Mtu yuko chumbani kwake labda anaongea na mume wake, kesho asubuhi watu mtaani wote wanajua yule alimegombana na mume wake jana. Acheni tabia mbaya, hamlali kukaa kuchunguza maisha ya watu. Basi sawa, ushachunguza, yaache mambo yangu. Unaenda kusema mtaa sita kapigana na mumewe jana usiku. Mi mwenyewe mwenye dhuruba yangu siyepeleka, wewe mwenye nyumba tena ushalipeleka. Jamani, acheni tabia mbaya nyinyi wenye nyumba. Mtu akikaanga kitunguu saumu kivyokuwa hakina adabu, basi yeye unakula vizuri mundani utahama. Kodi yangu yenyewe ulipi kwa wakati? Kazi kuanga vitunguu tu mundani. Kitunguu kwani shilingi ngapi? Kinafikia bei ya kodi? Acheni tabia mbaya, wapangaji wenyewe wanakuwa hawana amani. Ufanye usafi mwenye nyumba, ukiulizwa mwenye nyumba. Ununue la umeme, utoe la umeme, ukiulizwa mimi mwenye nyumba. Mwenye nyumba kobe. Mwenye nyumba alolala kaburini, yule ndo mwenye nyumba. Acheni tabia ambayo utakapofia upajui wala atakayekustiri umjui. Huyo unaishi naye ndani ndo ndugu yako. Acheni tabia mbaya.